Sijui kama mahali unakaa in the village kuna watu hawajiwezi, na ya kwamba unaweza ogopa Mungu kuwasaidia. Sasa pastor, unasemaje? Na mimi sioni kama nimebarikiwa ya kutosha ya kusaidia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii kitu siachi, kwa sababu hii inabariki watu, hii inabariki kuliko I don't know what to say, ya kwamba unaweza identify mtu utakuwa ukisaidia na kile uko nacho. Na nilisema ya kwamba mtu ule hana kitu ni yule ako mochari. Hakuna mtu hana kitu. Bwana ni agosho. Wakati nilikuwa natayarisha ujumbe, Bwana alikuwa ananionyesha vile unaweza ukaogopa Bwana, unaogopa Mungu, ya kwamba wale watu ambao ni needy, you can identify one ambao utakuwa ukisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Aje pastor kumnunulia sukari, aje pastor kumnunulia unga kilo 1 per month, aje pastor kumnunulia credit, haleluya, aje pastor kumnunulia soda, aje pastor kumjengea nyumba. Mimi nimeona watu wanajengeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aje vingine kueducate your children. Unaweza identify mtu utakuwa ukisaidia, atakuwa anakula kwako. Unaogopa Bwana kwa sababu acha nikwambie, hao watu wamewekwa karibu na sisi ili sisi tutoke kwa shida. Ni madhabahu unawekewa na mtu anabariki kulingana na vile amebarikiwa. I know I have a very powerful point. You may not see it, but I have a very powerful point ambayo inaweza kufanya Mungu akuongeze katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. And again, unajua tukiwa church, na hii church itakuwa kubwa, lazima utembee katika uoga wa Bwana. Kuna watu wengine watakuwa na shida kanisani na wengine watalazwa hospitali kwa sababu tuko duniani. Sasa wacha nikuambie the acts of mercy, kwa sababu kuna watu wengine wakilazwa hospitali, yeye anajifanya mwerevu, yeye hataenda kumuona, na wanaenda church moja, anaenda hospitali analala na anarudi, yeye hakuenda na anaona aliokoa pesa. Hiyo si kuogopa Bwana. I have a very powerful point. Ni kwa sababu wewe ambaye itaandikwa kama Shifra na Pua ya kwamba ulienda ukaangalia mwingine hospitali, naye Mungu amezuilia ulale hospitali, amezuilia upate ugonjwa. Kuna wale hawatawahi pata kwa sababu nao wengine wakiingia anashughulika, anaenda kuwaona. Na unajua kuna watu lazima tuseme, mtu akilazwa hospitali wanajua na wanafikiria lazima ukue hapo. Kuna watu nikigonjeka ninaona lazima wawe hapo. Kuna wale mtu amejiwekea at least fulani lazima anione, na wewe unaamua utaenda, huyu mtu anasikia vibaya. Wacha nikwambie, unajimaliza wewe mwenyewe, kwa sababu na wewe unaweza ingia hapo, lakini wale watu wanaonyesha wengine huruma, Mungu atazuia waingie hapo. Ninakuombea kwamba hutakuwa mwerevu shida ikifikia wengine, ya kwamba hutakuwa mwerevu katika jina la Yesu. Tugane muhema. Mwathani agocwo. I know I have a point. Na si watu wa church, even in the neighborhood, mahali unakaa, kuna mtu ako next door, unasikia ilifanyika na ushughuliki, wewe unajidunga wewe mwenyewe. Wakati itafika ni wewe, wacha hata hivyo. Unaweza kushughulikia Mungu akuondoe. Unaona, akuondolee hiyo shida anapitia, ama ukiingia hapo akutoe. Lakini wengine wanajifanya werevu. Nimetumwa na Bwana nikwambie uogope Bwana, uangalie wengine na uwaonyeshe huruma katika jina la Yesu, ili Mungu akuzuilie kuingia hapo, na hata kama utaingia atakutoa katika jina la Yesu Kristo. Ogopa Bwana, my friend, in the name of Jesus Christ. Hey! Bwana Yesu asifiwe sana. Ogopa Bwana. Na Biblia inasema in Exodus 20, Exodus 20, lazima tuogope Bwana katika kutii sheria. Tumeambiwa fear the Lord and obey his commandments.